Dajamila. Dajamila. Niletee jembe hata naenda shamba. Limenolewa?
Jamani, nimesalimia mwenyewe.
Mungu. Sijachelewa shamba. Jua lenyewe ndio ishaanza kuchomoza hapa. Kwa balaa. Dajamila. Ninaenda bwana.
Kaka, mbona unafuatilia maisha yangu?
Vipi?
Mbona unafuatilia maisha yangu kaka? Kama basi wewe uniona lakini kwa nini unafuatilia maisha yangu?
Dada, niache bwana. Dada, niache.
Kaka. Njoo njoo njoo. Kaka.
Eh?
Kwani leo una nini? Mbona kama sikuelewi? Umefika mara kwanza umeishia pale, umetupa jembe umekimbia. Sasa hivi tena unakuja unanyata. Kwani una nini leo?
Dada. Nitakwambia. Hodi ndani.
Karibu. Hey, kaka huyo. Karibu.
Asante, mimi sikai.
Okay. Karibu.
Vipi, nimemkuta Mtandika?
Ametoka sasa hivi hapa. Kama hajapita njia hii atakuwa kapita njia hii. Yaani hata dakika 5 hazifiki.
Itakuwa kaelekea wapi?
Aliniambia anakuja kwenu.
Mbona hii njia ambayo tunapitaga kila siku nakutana naye?
Hapo sasa ndo sielewi, lakini kaniambia anakuja kwenu.
Okay. Sawa. Basi kama nitapishana naye mwambie nilikuja.
Sawa.
Ah.
Boli boli. Boli boli. Wenyewe.
Oh, Mtandika.
Yaani wala boli boli.
Mguu huu unauona hapa, nilikuwa nimetoka kwako. Lakini nimefika nimeambiwa umetoka.
Yaani tumpishana kidogo tu. Mimi mwenyewe nimetoka kwako hivi. Nimeita pale, nimeangalia hamna. Nikaona bwana nirudi.
Nilimwacha dada Jamila lakini nyumbani.
Hamna mtu pale.
Sawa, niambie.
Safi. Sasa lengo la mguu huu twende shamba kwenye ile miraba.
Sasa hapo mimi wazo langu nilikuwa nawaza leo tunaenda kuanza mraba wako. Alafu kesho ndo tunafanya mraba wako.
Hatukubaliana hivi sasa. Tulikubaliana tuanze miraba yako. Alafu tuende miraba yangu mimi. Unaona tuanze miraba yangu mimi, tuende miraba yako wewe. Tuishi kama wenzetu bwana, wale wazungu bwana. Tumekubaliana tuanze miraba yako. Alafu ndio kwangu mimi.
Sawa, lakini pia hata kama tungelikuwa tumelianza wa kwako, alafu tukafuatilia kwangu, bado pia kisingeharibika kitu.
Hatukubaliana hivyo. Tumekubaliana tuanze miraba yako. Kwa hiyo ushauri wangu bwana, twende tukaanze miraba yako. Tumalize turudi kwenye miraba yangu mimi. Mimi sikufanya maandalizi shambani kwangu. Mimi nimefanya maandalizi shambani kwako. Na tumekubaliana tunaanza miraba yako ndio tunakwenda na miraba yangu mimi.
Sawa, basi hilo halina shida pia. Basi cha kufanya wewe baadaye nipitie nyumbani.
Hapo sawa.
Basi sawa ndugu yangu. Haya bwana.
Haya bwana.
Hivi dada,
Be.
ulitoka hapa nyumbani?
Nimetoka?
Ndio.
Mbona mimi sijaenda sehemu yoyote? Yaani toka uniache hapa bado bafuni pia sijaenda.
Kweli hujatoka kwenda sehemu yoyote?
Yaani sijaenda sehemu yoyote toka uniache hapa hapa nyumbani.
Hivi dada, hiki ninachokiona ni ndoto au ni dhahiri macho yangu yanaona hiki ninachokiona?
Kivipi?
Okay. Wakati ukifika nitakwambia nini.
Ujue pasipokuwa na malengo ni sawa sawa na kazi. Kila unachokifanya lazima kiwe na malengo.
Ni kweli hilo hata mimi najua.
Kwa mantiki hiyo, hilo ndio la kuzingatia. Kupambana kufanyaje si tatizo. Tatizo ni misimamo na kuwa mahiri kwenye kile unachokipambania.
Sawa. Basi kama ndio hivyo nataka tukazane kulima.
Kulima sio tatizo. Unaweza ukalima hata miaka 200 na usiwe na mafanikio mazuri. Misimamo na misingi ya kile unachokitafuta ndio kitakugea maendeleo kwenye maisha yako. Huo ni ushauri wangu tu.
Okay. Sawa. Lina. Lina.
Lina!
Vipi kuna tatizo? Vipi?
Hayupo.
Au kuna tatizo?
Sielewi, maana mimi na wewe tulikuwa hatupo hapa.
Au itakuwa kuna kitu umemkosea?
Hapana. Sijawahi kumkosea Lina hata siku moja. Na kwenye maisha yangu sijafikiria kama iko siku nitamkosea dadangu.
Basi sawa. Acha mimi niende. Ila kama atakuja, jaribu kukaa naye chini ili ujue tatizo ni nini. Na hata mimi pia nikionana naye nitajaribu kumuuliza nijue nini tatizo.
Sawa, ila nategemea sana msaada wako kwa sababu wewe ndio mwenye kulimaliza, kwa sababu wewe na yeye muda mwingi mnakuwa pamoja.
Basi sawa ndugu yangu. Hakika hili limekuwa ni gumzo kwangu, maana nashindwa kuelewa. Hivi naota au ni zile macho yangu yameona hiki nilichokiona? Dada yangu nimemwangamiza kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na mikono yangu ndio iliyochimba kaburi na kumfukia. Sasa huyu aliyoko nyumbani ni nani? Hali ya kuwa kwenye kaburi yupo na nyumbani yupo. Sawa, nitajua nini cha kufanya.
Lina mdogo wangu, umekwenda wapi tangu asubuhi uondoke nyumbani? Sijui wapi ulipo. Unanipa wakati mgumu na maswali yasiokuwa na majibu. Lina, Kwa nini unaingia mawazo? Uko wapi? Bila shaka anaweza kuwa kwa Mbolembole. Hebu ngoja nikamtazame kwanza. Wazee vipi?
Ah, Tandika.
Na kwa ndugu yangu.
Poa, karibu.
Sana, mbona umetulia sana vipi?
Ah, hamna, unajua uchovu tu ndugu yangu, anatoka asubuhi tumetoka shamba.
Au maisha ya upweke?
Hamna.
Hivyo Lina alikuja leo?
Ah, Lina leo hajafika hapa. Toka mdodo tulipatana kule nyumbani alipokimbia, sipata baada ya kumuona tena. Vipi bwana?
Maana nimemtafuta sana tangu asubuhi sijamuona. Nikahisi wazi moja kwa moja atakuwa huko kwako. Ah, sasa kwa kwenda wapi sasa? Ila tuachane na hilo. Mama yuko wapi?
Ah, mama toka alivyoenda shamba asubuhi ile hajarudi, ila nadhani hii ndio mida yake.
Na Jamila? Au yuko shamba na mama?
Tandika. Unawezaje kumuulizia mtu ambaye unamuona?
Sijakuelewa maana gani?
Sasa haiwezekani Jamila unamuona alafu unaniuliza Jamila yuko wapi?
Hivyo una akili za mambo wewe? Au unaumwa wewe?
Pengine huo ugonjwa wewe ndio umeanza kuumwa sasa. Kwa sababu haiwezekani Jamila unamuona alafu unaniuliza Jamila yuko wapi. Wewe umuoni Jamila?
Bangi unazovuta vuta wa kipimo sahihi na kiwango kinachotakiwa. Yuko wapi Jamila? Yuko wapi? Yuko wapi Jamila?
Wewe unaumwa. Unamuona kabisa Jamila huyu hapa alafu unaniuliza Jamila yuko wapi?
Jamila yuko wapi sasa? Jamila yuko wapi? Yuko wapi Jamila? Ningoja mimi Jamila muone ningekuuliza.
Mtandika. Inamaanisha wewe huyu muoni kama Jamila huyu hapa? Huyu nani?
Wewe unaumwa.
Unaumwa wewe.
Wewe unaumwa wewe mbole mbole.
Sikiza Mtandika, kama umekuja kunikeja alisema. Na kama kuna lingine ulilolifuata sema. Haiwezekani mtu unamuona kabisa huyu hapa alafu niulize yuko wapi.
Wewe unaumwa, sio bure.
Umekuja kunitukana, umekuja kunitukana.
Hapana, sio kukutukana. Nakwambia ukweli, wewe unaumwa. Na kama sikuumwa, bangi unavuta vibaya. Tofauti na hapo utakuwa chizi.
Yaani unamuona kabisa Jamila huyu hapa, alafu unaniuliza Jamila yuko wapi? Huyu nani huyu? Si Jamila huyu. Mtandika anapoondoka nyumbani.
Namuona yuko wapi Jamila? Yuko wapi Jamila? Yuko wapi Jamila? Yuko wapi Jamila? Na Jamila ameuliza. Yuko wapi Jamila? Yuko wapi? Yuko wapi Jamila?
Wewe unaumwa.
Au kuna maajabu yanaendelea mimi sijui.
Mtandika unamuona mtu hapa unaniuliza yuko wapi?
Yuko wapi mbona yuko wapi? Yuko wapi Jamila? Yuko wapi hapa simuoni mimi, yuko wapi? Yuko wapi Jamila?
Umekuja kunitukana, si ndio?
Ama kweli una akili ndugu yangu. Wewe unaumwa.
Mimi sina akili. Wewe ndio una akili.
Wewe
Haiwezekani mtu unamuona alafu niulize mtu yuko wapi.
utakuwa unaumwa ndugu yangu.
Mtandika anapoondoka.
Kwa hiyo unanifukuza leo.
Ondoka. Mtu unamuona kabisa huyu hapa. Jamila yuko wapi? Jamila yuko wapi?
Haya bwana.
Wewe ndio unavuta bangi sasa.
Ila mimi nitamwambia mama, nitamshauri mama tukupeleke hospitali. Ugonjwa unaoumwa si mzuri.
Nenda bwana. Wewe ndio una akili. Dada. Hivi ni kweli alikuwa hakuona?
Sijui.
Dada, acha mimi.
Mbole kumbe wewe mkatili kiasi hicho eh? Hauna hata chembe ya huruma hata kidogo.
Lina. Subiri kwanza tuongee basi.
Lina nini? Nimekushuhudia mwenyewe kwa macho yangu ukimua dada yako.
Kwa taarifa yako, mguu ukitoka hapa polisi, alafu kijiji chote kitajua kama muuaji. Mtenda maovu ulipo maovu, kwa sababu wewe umeua na umezika na utazikwa.
Usiniue! Ndoto gani? Ee Mungu. Jamila! Jamila! Pata shamba nyesi tena. Jamila! Kikweli ni ndoto ya ajabu sana. Sana tena sana. Na kinachonichanganya zaidi ni mota nimekuua dada yangu.
Umeniua?
Ndio, na sio wewe tu. Nimemuua na mpenzi wangu Lidi. Kikweli dada yangu, hili tatizo la ndoto limekuwa likiniumiza sana. Maana kila siku nimekuwa ni mtu wa kuota ndoto za ajabu tu. Na sijui tatizo ni nini.
Pole kaka. Ila navyojua mimi ndoto ya kawaida.
Dada, ndoto tu. Hata ingelikuwa ni ndoto tu dada, lakini sio kwa ndoto hizi ambazo naziota mimi. Hata kama ni ndoto za kawaida, lakini ndio kila siku niote mimi tu. Dada, kikweli mimi nimechoka. Nimechoka tena nimechoka sana.
Sasa utafanyaje kaka?
Sielewi dada.
Kweli nimechoka. Mama huyo.
Wewe mboli mboli. Hivi kwa nini nifanya hivyo mimi? Tulikubaliana vipi asubuhi wewe? Kiuja shamba mbona kufika vipi?
Mama, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Laiti ungelijua usingenishutumu hivyo. Kaa chini kwanza tuongee.
Mimi nimechoka na kazi peke yangu, nimechoka. We mvivu sana wewe.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba mishani.
Safi, pole na kazi.
Kawaida.
Ah, mama. Kikweli asubuhi wakati najiandaa kwenda shamba, nilikaa hapa ambapo tumekaa saa hizi. Lakini wakati nimekaa ghafla nilipitiwa na kijiusingizi.
Ndio.
Na hapo ndipo tatizo langu la kutokuja shamba lilipoanzia. Ah, kiukweli mama, nimeota ndoto ya ajabu sana.
Ndoto?
Ndiyo mama, nimeota nimemuua dadangu Jamila. Na sio huyo tu, nimeota nimemuua na mpenzi wangu Lina.
Unasema?
Hivyo ndivyo nilivyoota mama. Kwa mikono yangu nimemuua dada yangu Jamila, nimemuua na mpenzi wangu Lina. Kikweli mama, mpaka saa hizi sijapata majibu na ufumbuzi wa hii ndoto.
Mwanangu, naomba mnisubiri kidogo.
Mama, unaenda wapi?
Nakuja sasa hivi.
Mama, unaenda wapi sasa?
Mama! Dada, acha mimi nikapumzike kwanza.
Mama, mbona leo upo hivyo afu leo nyumbani hapo hujashinda?
Wewe acha tu mwanangu. Niliyakuta huko. Wewe acha tu.
Karibu sana.
Asante. Fundi, mimi nimekuja, mwanangu anasumbuliwa sana na ndoto.
Ndio.
Wakati natoka shamba niliwakuta wamekaa na dada yake wakiwa na huzuni sana. Ilinitia hofu sana. Akaanza kunisimulia yule kijana wangu wa kiume. Ananiambia, mama, yamenikuta makubwa sana hapa nyuma. Nikamwambia kulikoni? Akasema mimi wakati nimelala hapa nikajikuta imenijia ndoto za kutisha sana. Ikiwemo nimemuua dada yangu pamoja na mpenzi wangu. Na ndoto nyingi sana amenisimulia mtaalamu. Mimi kama mzazi imeniuma sana. Nikaona bora tu nije kwako mtaalamu, naomba msaidie mwanangu.
Mama, mwanao ana tatizo kubwa sana na lipo kwenye koo zenu.
Kwa zetu sisi.
Ndio.
Ish.
Tatizo hilo linawaandama sana, alikumuandama, alikumuanza yeye peke yake. Kwa hiyo mpaka limefikia hatua hiyo sasa, ni hatua baada ya kuona kwamba nyinyi mnadharau kufuatilia vile vitu vya msingi kwenye ukoo wenu.
Utanisaidiaje mganga? Maana tatizo limeshatukaba, tunafanyaje sasa?
Msaada wa hilo tatizo ni lazima mwanao aje tumuingize katika ulimwengu wa ndoto.
Ulimwengu wa ndoto?
Ndio.
Unamaanisha nini mganga?
Maana yangu kuu ni lazima aende akapambanie kitu katika ulimwengu wa ndoto ambaye si ulimwengu tunaoishi sisi. Ni lazima aingie katika ulimwengu ambao sisi ulimwengu tunauona sasa hivi ni ulimwengu ule ambao tukilala ndo huwa tunauona. Sio ulimwengu wa kawaida. Ni ulimwengu wa ndoto. Anatakiwa kuingia akapambane, akarudi na kidani hapa. Ndicho ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Na kama si hivyo, atasumbuka sana. Na hakikisha lazima mtaisha. Unaweza ukampoteza mwanao pamoja na watu wengine wote.
Naomba nisaidie mganga, maana ishakuwa tatizo hili kwa upande wetu.
Kwenye hilo tambua kabisa msaada ni lazima aje tumsafirishe aende huko kwenye ulimwengu wa ndoto na akapambanie huko kidani. Sawa. Na umwelekeze, kama atapuuza basi yale anayoyaota atakuja kutenda.
Nitajitahidi kumwelekeza mwanangu.
Sawa.
Asante.
Basi karibu sana.
Asante. Naweza kuondoka?
Yeah.
Mungu.
Mama, hivi kwa hiyo ulishindwa kwenda kanisani au msikitini? Ina maana ukuona mapadri au mashehe mpaka ukaenda kwa mganga wa kienyeji? Naomba nisikilize mama, umenilea mwanao katika misingi ya kidini. Leo hii uniambie niingie katika masuala ya kishirikina? Mama, sipo tayari kuingia katika ulimwengu wa ndoto. Sipo tayari kuingia katika ulimwengu wa ndoto. Kama mnataka ingieni nyie.
Mbali mbali. Hivyo una akili kweli wewe? Mimi mama yako nahangaika kwa ajili yako wewe. Nazura nawe kwa waganga kwa ajili ya kuku. Eti mwanangu unamwona kakako?
Mama, subiri ya kwanza ataelewa. Takana tuongea naye ataelewa tu. Sababu tatizo nale mwenyewe. Taongea naye mama.
Unajua mimi nahangaika kwa ajili yenu. Nimetaja mbali mbali. Wewe tulia. Anachokitaka atakipata. Ndio nimesema hivyo.
Ah, nimechoka hapa. Nilikuwa nimeenda kuangalia tembele kwa nyuma nimekosa hata sielewi.
Wapenda nao.
Hey, niambie.
Kaka, mimi natoka kidogo.
Safari ya
Hapo nitaenda hapo.
Nilijua tu una sehemu nyingine ya kwenda.
hapo hapo unaweza wewe mwenzako mbole mbole sielewi.
Nilijua tu nasema kwenda.
Kwa nini?
Mbole mbole Lina. Mbole mbole Lina. Sijasoma barua yangu bado.
Ah, kaka nayo tutasoma tu barua, acha niwahi.
Muulize aliwahi kutoa?
Njoo hapo.
Umeanza.
Nini?
Umeanza? Mke wangu umeanza.
Mbona toa haraka haraka?
Kwa hiyo unataka unikoseshe visenti senti vyangu.
Ah, bwana hebu kwanza tuache mahusiano. Hivi mume wangu, uone si Mbolimboli ni mume sahihi kweli kwa dadako na atamuoa?
Ha?
Lakini anaweza akamuoa. Mimi mwenyewe bwana niliambiwa wewe sio muoaji.
Ila mwisho wa siku.
Na umenioa na Yesu utaona nani kule?
Ah, mimi.
Utakuoa mume wenu Mbolimboli.
Wewe, mimi siwezi kuwa. Mimi na mwanaume tu mbole mbole.
Na wewe mmeo.
Ah, mimi yule kuwa mke wangu sawa. Ila sio mimi niye mbole mbole mke bwanangu.
Ndio mmeo tayari.
Tutagombana kama tutagombana.
Wewe mtandika yeye maneno gani hayo? Mmeo yule mtarajiwa, shauri yako.
Wewe, mimi naweza kuwa mume wangu mbole mbole kwa mke wangu.
Ai, dadako ndo kampenda sasa, dadako kampenda.
Unanitoa lazima, unanitoa lazima. Sasa dada yangu mimi
Mpenzi wangu Lina,
Be.
nimekuita hapa, kuna jambo nilikuwa nataka nikueleze. Nadhani unajua fika masaibu yangu yanayonisumbua kila siku kuhusu ndoto.
Ya, natambua.
Lakini sasa hii imekuwa ni tofauti sana. Kikweli leo nimeota ndoto ya ajabu sana. Sana tena sana. Kibaya zaidi ni moto nimekuua mpenzi wangu.
Umeniua mimi?
Ndiyo, na sio wewe tu. Ni moto nimemuua na dada yangu Jamila. Kikweli imekuwa ni ndoto ya kutisha sana. Na nimekuwa katika sintofahamu kubwa sana. Na baada ya kumshirikisha mama, mama alienda kwa wataalamu. Na alivyorudi kaniambia, oh, nimeongea na mganga ananiambia nataka uingie katika ulimwengu wa ndoto.
Ulimwengu wa ndoto?
Ndiyo, ulimwengu wa ndoto. Na hicho ndicho kinachonichanganya hata mimi. Maana sijui nini maana ya ulimwengu wa ndoto. Kiukweli nadhani unajua fika kwamba mama yangu kanilea katika misingi ya kidini. Na binafsi yangu sipo tayari kuingia katika masuala ya kishirikina.
Unajua nini mpenzi wangu? Tambua mama ni mkubwa. Ameanza kuliona jua yeye kabla yetu sisi. Kwa hiyo mpaka ameongea hayo, ameona mbali sana. Kwa hiyo inabudi mpenzi wangu, inabidi ukubaliane na mama. Uingie kwenye ulimwengu wa ndoto ili utatue tatizo lako.
Kwa hiyo na wewe unajishughulisha na masuala ya kishirikina?
Hapana, sina maana hiyo. Maana yangu kwamba ufanye hivyo ili utatue tatizo lako. Maisha haya mpaka lini?
Kwani hakuona wachungaji, mapadri, mashehe, hakuona makanisa au misikiti mpaka kanipeleke kwa waganga wa kienyeji? Kiukweli mimi sipo tayari. Sipo tayari kabisa kabisa kwa hili.
Ila tambua mama ni mkubwa.
Hata kama
Ila tuachane na hayo. Tuongee mambo yetu. Relax basi.
hapana, ushanivuruga bwana. Yaani leo najishughulisha na masuala ya kishirikina. Nikajua labda na wewe ndio na utanipa ushauri mzuri.
Umekasirika?
Afya, habari yako?
Safi.
Shamba anasemaje?
Shamba safi.
Ulienda?
Nimeenda na nimekagua, nimeona bora zaidi. Tula kula nini?
Yaani hapo hata sielewi. Bwana umerudi hivyo tufanye mpango tukapata dagaa.
Kila siku dagaa nao wanachosha. Hata kama ni maisha ya kijijini yanatia upweke, lakini haya.
Basi haya. Wewe si ndio baba mwenye nyumba?
Sawa, ila mimi niko nafikiria. Nenda kuangalia visamaki kidogo.
Sawa.
Haya.
Penda nao wao. Karibuni.
Mapenzi ya kweli siku zote hudumu milele.
Salamu sasa hizi.
Safi, karibuni.
Ah, salamu.
Haya, kaeni kaeni.
Ah, nafikiri mimi nakaa basi.
Kaeni.
Ah, mimi sikai. Sema
Karibu hivi. Kuna tatizo?
hamna tatizo.
Huyu bwana anataka kutuoa wote.
Mimi nitabaki na nani?
Ngoja nikae na wifi yangu.
Haya.
Sasa isio sio ile yenyewe mboga.
Hebu angalia pesa.
Aya, sawa. Niambie. Safi.
Naona mko na kaka.
Niambie ifi yangu.
Nakusema basi.
Naona mmependeza na kaka wenyewe. Umetoka wapi?
Nimetoka kumliwaza, si unajua mambo yake ya ndoto bado yanamsumbua.
Ha, hizo ndoto zake za ajabu ajabu.
Bado zinamsumbua. Kwa hiyo tulikuwa tunashauriana na mpoteza mawazo, si unajua mimi ndio ubavu wake wa kushoto.
Bwana yeye hapo mimi kakako kaniambia njaa hapo. Ngoja nikaangalia hiyo hela, twende tukanue mboga. Akija yule sio unajua yule mngoni alivyo ana ila. Haya.
Na wewe kazi unayo.
Ninayo kaya kidogo.
Na mngoni koma.
Haya basi ngoja niangalie hiyo hela.
Wangoni tuna mambo.
Hatari.
Unajua ana utani sana. Yaani sana.
Ujue walio wengi wanaingiza madhara kwenye maisha ya kweli ya watu. Yes. Inakuwaje bwana Likoko?
Kama kawa inakuwaje?
Safi, mwana anaenda.
Kama mengine.
Safi safi.
Harakati vipi?
Safi. Wapi wewe?
Mnafika mara moja hapo kati hapo.
Sawa. Unapitia nyumbani pale?
Inapita pale na moja hapo chini, si unajua kuchukua mazaga nini?
Sawa, sasa cha kufanya hebu hii barakashia unaacha kwa shemeji yako pale, alafu nigei huko nivae.
Ah, unataka hii hapa?
Sasa huko nakwenda huko. Na mtihani kidogo.
Basi sawa, haina shida bwana.
Mwanangu, nimekuita hapa nataka nikuelekeze juu ya kaka yako, jinsi masaibu anayemkuta. Kila nikijitahidi kumwelekeza juu ya ndoto zake, lakini amekuwa mgumu sana kunielewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwanangu, sema na kaka yako, maana ili tatizo itakuja kutuletea shida sisi wote hapa nyumbani. Unaona? Hata yeye mwenyewe pia itaweza kumletea madhara. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwanangu, mshauri kaka yako. Tafadhali sana nakuomba mwanangu, naomba mshauri kaka yako aingie kwenye ulimwengu wa ndoto. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kuhusu hilo wala usijali, nitajibu kuongea na kaka. Maana kaka nikiongea kitu lazima nisikilize. Usihofu kwa ujumla.
Hamna shida mwanangu, nashukuru kusikia hivyo. Sasa mwanangu, kama nilivyokuagiza asubuhi mama yako, leo nimechoka, natamani tunile angalau hata kande, maana natamani kweli kande. Mshatwanga?
Hii mama, mimi mikono inaniuma bwana.
Na ndio madhara ya kuwadekeza watoto. Hamna shida basi, nitakula kitu chochote.
Mama ndio kutonga tonga sasa kati mashine hapo bwana. Kutoka kwa boy.
Hamna shida mwanangu.
Sawa, nimekuelewa. Mama, mimi nataka niende kwa shoga yangu.
Hamna shida mwanangu, nenda tu wala usijali. Haya.
Ah, rafiki yangu Mtandika.
Niambie Mbolimboli.
Bwana, mimi nimekuita hapa kuna jambo nataka unisaidie. Nadhani unajua matatizo yangu na masaibu yangu ambayo waga yananikabili kila siku. Sasa leo hii wakati nimekaa na mama naongea naye, nilikuwa namuelezea kuhusu matatizo yangu ya ndoto ambayo yananikabili kila siku. Cha ajabu baada ya kuongea naye mama akaanza kuniambia, "Oh, mwanangu, hapa cha msingi uingie katika ulimwengu wa ndoto huko, sijui kuna mtu utakutana naye, sijui kuna makorokoro gani, sijui utayachukua huko." Yaani kikweli mimi sijamuelewa. Sasa na mimi rafiki yangu, kama unavyojua, mimi na masuala ya kishirikina tofauti mbali mbali kabisa. Hata nimekuja kwa rafiki yangu nilikuwa nataka ushauri, sijui unanisaidieje?
Ujue Mbolimboli, mimi nikwambie kitu kimoja.
Mzazi atabaki kuwa mzazi tu na hatobadilika kamwe. Nikiongea hivi na maana kwamba kuwa mzazi ndo wa kwanza kuliona jua kabla yako wewe, na mpaka inafikia wakati na hatua ya kushauri kitu kama hichi au kukuambia hiki ambacho amekwambia, kuna kitu ambacho yeye kagundua amekiona, na ndio maana amekwambia hivi. Sasa mimi ushauri wangu ungemsikiliza, alafu ungepita kwenye njia yake kwa ajili ya kujinusuru na kuepuka na hili janga ulokuwa nalo.
Mtandika, yaani wakati natoka huku nakuja hapa niliamini wewe ni rafiki yangu bora kuliko marafiki zangu wengine wote hapa kijijini. Lakini cha ajabu kumbe na wewe una akili kama za dada yako. Kwa sababu dada yako nilipomshirikisha hili swala kaniambia upuzi huko, wewe inamaanisha kumbe na wewe unajishughulisha kwenye masuala ya kishirikina.
Nisikilize, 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 nisikilize kwa mambo, nisikilize. Mimi kukuambia hivi sikuwa na maana mbaya. Mimi nimekuambia maana yangu ni nzuri tu, kwa maana kwamba mzazi ndio mtu ambaye amekunyooshea, yeye ndio kila kitu.
Hapana Mtandika, kama wameshindwa kunipeleka kanisani kwa wachungaji au msikitini, mimi masuala ya kishirikina sitaki. Sitaki kusikia uchawi wa ushirikina. Kama wewe pia uko kwenye masuala ya kishirikina, wewe na dada yako na huyo mamangu, mimi masuala ya kishirikina sitaki.
Hapana, hapana. Sasa unainuka unakwenda wapi sasa? Mbolimboli.
Nikusikiliza nini?
Mbolimboli.
Bwana chana mimi bwana.
Mbolimboli.
Uchawi upelekeni kwa kwenu.
Mke wangu vipi?
Safi mume wangu za huko ulikotoka. Maana hapo umeitwa haraka haraka hata sielewi. Alafu umetumia muda kidogo.
Vizuri kiasi.
Una nini?
Mbolimboli ana matatizo ya ndoto.
Matatizo ya ndoto hayo hata Lina siku moja leo kunisimulia na hata leo kaliongelea.
Lakini sasa kilichotokea, mama yake amekwenda kwa mtaalamu, yani kwa waganga wa kienyeji, kwa mafundi.
Hey,
Alipofika kule akaambiwa tiba ya mwanaye ni lazima aingie kwenye ulimwengu wa ndoto.
ulimwengu wa ndoto?
Yeah.
Mbona sikusikia kitu kama hicho?
Ulimwengu wa ndoto ni vitu ambavyo tuseme ni hadithi za kale, za zamani, za wazee wetu ambao wakitaka kuingia kwenye kitu ni simple, ni rahisi, kwa maana kwamba ana uwezo wa kufanya kitu kwa wakati mdogo. Kwa hiyo ni vitu vikubwa ambavyo vikubwa kwa sisi vijana wa sasa. Ni mtihani. Hata niliposikia hili likanishtua.
Hata mimi sijai kusikia. Haya sasa, wewe ulivyoongea na wewe Mbolimboli anasemaje?
Mimi nimemshauri Mbolimboli, kama mama yako amekwambia uende kwenye ulimwengu wa ndoto, ushauri wangu mimi, nenda kwenye ulimwengu wa ndoto, kwa sababu mama yako ndo wa kwanza kuliona jua kabla yako.
Akasemaje?
Mbolimboli mke wangu amekataa kata kata, na mwisho wa siku amesema mimi, Lina na mama yake wote washirikina.
Mbolimboli kukataa sio kosa. Si unajua Mbolimboli kasoma sana Qur'an. Na kama unavyojua mume wangu, yaani dini yetu sisi na mambo ya kishirikina vitu vitu tofauti, hawezi kukubali kirahisi kiasi hicho.
Lakini sawa, hata kama kinachotakiwa ni uzima kwanza. Hivi ni kweli swali, unaweza kukubali ufe wakati tiba unaiona?
Sasa kwa nini mamake asingempeleka kwa mashehe akamsomea kisomo cha ruqya? Mambo mengine ingeendelea mpaka mpeleke kwa ulimwengu wa ndoto.
Si mamake si kwamba kashindwa kupeleka mashehe. Mama yake ana akili timamu na anajua tatizo hili linakwenda kuisha wapi. Huwezi jua alishahangaika mara ngapi. Kwanza kipindi anakwenda huku kwingine kote alimshirikisha mwanae.
Ah, sasa mume wangu, sasa hapo tunafanyaje?
Hapa hakuna cha kufanya. Hapa ni kumkomalia Mbolimboli mpaka akubali. Yaani mpaka akubali swala kwenda wapi? Kwenye ulimwengu wa ndoto. Hapo ndo afadhali yake. Hata ikutokea wewe siku yake, usikubali kufa wakati tiba unaiona eti kwa sababu tiba hii alamu.
Unakubali kufa kwa sababu ya tiba haramu?
Sasa mume wangu nimekuelewa. Hapo sasa inabidi tupambanie hilo swala ili akubali kwenda huko ulimwengu wa ndoto, lakini mume wangu vitu vingine vya ajabu dunia hii.
Hapa cha kufanya ni kumwambia tu Lina aendelee kupambana naye, naamini Lina tu atamuelewa.
Hapo sasa hiyo umesema sahihi, kwa sababu wewe, Elina, mama, mie na mimi napiga hapo msumari, hawezi kutukatalia si wote, kwa sababu si wote tutakosa akili kutuzidi yeye. Atakubali.
Sawa, mimi nimekuelewa sana. Naomba tushirikiane kwenye hili kwa ajili ya kumnusuru yule mtu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, usijali. Niambie, naona umekuja na mada nyingine hadi njaa umesahau.
Acha. Watu wanasema ukubwa wa jalala.
Ndio ukubwa huo. Unajua ukubwa kuota mapembe.
Naletea kwanza maji nipate kujishtua tumbo afu nikae nijue kula sasa.
Sasa maji umeleta kabisa chakula. Chakula tayari.
Sawa,
Basi ngoja nikuletee hayo maji, tuandalie na chakula. Sawa mume wangu?
sawa.
Haya.
Suruali nakwambia imeloa. Wache ni amelewa chakali kumwangalia suruali imeloa. Wewe.
Mama, mama. Yaani maji mama.
Kwani unataka kumuua mwenzako?
Nimemwona kabisa Jamila anataka kukua.
Haya ni kama tulikuwa tunaongea maongezi ya kawaida tu. Nitoka ni kama saa ngapi?
Mama, ina maana macho yangu mwenyewe ananidanganya mimi mwenyewe. Nimemshuhudia kwa macho yangu anakukaba anataka kukua.
Wewe umechanganyikiwa. Umechanganyikiwa. Haya ni kama huyu. Wewe maongezi ya kawaida tu.
Ah, mama wewe. Ah! Mama unanipiga.
Pumbavu nini? Mimi lazima nikupige. Wewe umechanganyikiwa. Haya kwa mtu kama hata
Mama! Ah! Lina,
Be,
kikweli nimeona kuna haja kabisa mimi kuingia katika ulimwengu wa ndoto, kwa sababu jana niliporudi nyumbani nilishuhudia kwa macho yangu nikimwona dada yangu akimkaba mama yangu, lakini nilipoenda kuamulia, cha ajabu eti nilikuwa naota. Kikweli nimebaki katika hali ya sintofahamu, na hiyo ndio sababu pia ambayo inanifanya nilizie kuingia katika ulimwengu wa ndoto, kwa sababu naona kabisa nikilifanyia mzaa hili swala linaweza likaniondoa duniani, na sio mimi tu, naweza nikapoteza hata familia yangu. Kwa hiyo kwa moyo wangu wa dhati nimekubali kabisa kabisa kuingia katika ulimwengu wa ndoto.
nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi nimefurahi kusikia hivyo. Na nafurahi pia kukubaliana na maombi ya mama. Mpenzi wangu, huko unapoenda kwenye ulimwengu wa ndoto, pambana. Najua ukipambana utakuwa baba bora kwangu, mwenye malezi mazuri, utalea familia yako vizuri na kutupambania pia. Maana bila kufanya hivyo itakuwa hakuna chochote. Naomba uniahidi kitu mpenzi wangu. Hakika kwenye ulimwengu wa ndoto niahidi kuwa utarudi salama.
Siku zote wanasema hakuna shujaa ambaye anafia vitani. Lina, mimi ni shujaa na kuahidi nitaenda salama na nitarudi salama, kwa sababu naamini kabisa haya mapambano ni baina ya damu na nyama. Na kuahidi mpenzi wangu, usijali kuhusu hilo, sawa? Haki ya Mungu tena. Wewe mwenyewe si unaona nguvu ninazo, nitarudi tu salama.
Haya. Pale nyumbani nilikaanga mahindi. Sasa sijui unapendeleaje?
Maeneo yenyewe ninayo sasa, ila sio mbaya. Niliona mmechemsha na miogo pia, inaweza kanifaa nikala hata miogo.
Na kweli niliiacha twende tukale.
Mama huyo.
Naona umetulia hapa.
Shikamoo mama.
Marahaba, kwema.
Kwema, za huko.
Salama, habari ya majukumu yako?
Salama. Nilivyoamka asubuhi nilikuja mpaka ndani kwako pale, na Jamila akaniambia umetoka umeelekea shamba.
Ni kweli mwanangu, nilienda shamba, si unajua kazi zetu hizi.
Sasa mama, nimekuita hapa kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Ndio.
Kiukweli mamangu, mimi nimeona ni bora tu nifuate ushauri wako. Mama, mimi nimekubali, nipo tayari kuingia katika ulimwengu wa ndoto.
Kweli mwanangu?
Kweli kabisa mama.
Yaani umeamua mwenyewe?
Kabisa mamangu.
Yaani kwa kweli mwanangu nashukuru sana, yaani nasema Mungu asante kama kweli umefikia hatua hiyo. Maana yaani mwenyewe nilikuwa nachanganyikiwa. Yaani nilikuwa bado siku tatu tu mwanangu. Mimi ungenikuta nimebaki miba tu. Jinsi nilivyokuwa nawaza mwanangu, jinsi gani magumu yanayopitia.
Usijali mama. Hata mimi nimeliona hilo. Na ndio maana nikaona ni bora nikusikilize mamangu, kwa sababu hata mimi nimeteseka muda mrefu. Kibaya zaidi mama, kila kunapokucha matatizo juu ya matatizo. Mama, mimi kiukweli nipo tayari, hata saa hizi ukiniambia twende, mimi nipo tayari.
Mimi nashukuru mwanangu kama umefikia hatua hiyo. Sasa basi, subiri mimi nitengeneze nani chakula pale. Tukishakula nitakupeleka mwanangu, wala usijali.
Vipi mama, unapika ugali na nini?
Asi unajua tena mama yako unavyopenda unani ugali na mlenda na mwidu.
Yaani mama bwana, mboga zako hizo kila siku.
Nafanyaje, ndo kijijini hapa ndo mboga zetu kubwa nani mwidu. Ndo hivyo. Sasa mwanangu mimi nisichelewe maana niko naenda kwa mama Halima hapo. Baadaye atajua jinsi gani ya kufanya.
Basi sawa mama.
Hamna shida mwanangu. Da. Baadaye.
Mama.
Mbolimboli,
No.
nafikiri unatambua kilichokuleta hapa. Unapaswa uingie katika ulimwengu wa ndoto. Na uko kwenye ulimwengu wa ndoto sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa sababu ukifa katika ulimwengu wa ndoto ni sawa kuwa umekufa katika ulimwengu wa kwetu. Hivyo basi, yakupasa upambane ipasavyo. Uende ukapambanie kidani. Yakupasa kupambana kwa juhudi zaidi. Na vile vile kule kutakuwa kuna mtu ambaye atakusaidia. Ili urudi hapa na maisha yako yawe sawa, unapaswa urudi na kidani. Sijui umenipata? Umenielewa?
Ndio.
Sawa. Lala hapa.
Eh?
Lala hapa.
Wapi?
Haya, kuja ulale hapa.
Eh?
Lala hapa.
Wapi?
Lala hapa mwanangu.
Mama.
Lala hapa mwanangu.
Ah, sio hivyo. Geuka. Usiogope, wewe lala tu. Utafuata maelekezo ambayo ninayoyasema, sawa?
Sawa.
Nikiwa nafanya hivi itatakiwa ukifate. Sawa?
Sawa.
Ninakusihi tena kwa mara nyingine. Huko unapoenda kapambane. Usije ukaogopa mawenge ya huko.
Sawa sawa.
Sawa, fuata maelekezo niliyokuambia.
Bila shaka huu ndio ulimwengu wa ndoto, na niliambiwa kuna mtu nitakutana naye. Sasa atakuwa yuko wapi? Kushoto, kulia, Kushoto kulia, acha nipite kulia. Tumbo la kuhara limenibana, nahitaji kujisaidia. Hapa sasa niende wapi? Kichaka kile, ngoja niende pale nikajisaidie. Huyu ni mtu au naota? Mama, mbona anatisha hivi? Ai, ai, mama, ai, mama we, nakufa mimi jamani. Hapa bora kukimbia.
Vipi mwanangu, umerudi na kidani?
Mbolimboli, haikupaswa kuwa muoga kama hivyo.
Mama, ni kule kule niko mama, nimekutana na mtu mweusi. Mama, mtu mweusi ti. Mama ni mweusi kama mkaa.
Ungepambana mwanangu, wewe shujaa na kutegemea mwanangu. Unafanya hivyo Mbolimboli.
Mbolimboli, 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 ulipaswa uwe mjasiri.
Lakini mtu mwenyewe anatisha. Mtu katoa mimacho hivi, anatoa mimacho.
Ulitakiwa uwe mjasiri, haukupaswa kuwa na uoga, na ndio maana hata nilikwambia vile ni vitisho tu, unatakiwa uwe na ujasiri mkubwa. Sijui umenielewa? Hivyo ni vitisho tu ambavyo haviwezi kukufanya chochote.
Anatisha, lakini mtu mwenyewe anatisha mama, anatisha.
Nenda mwanangu.
Sawa sawa, lakini ilipaswa tu upambanie.
Kanitolea mimacho, ananiangalia hivi, kanitolea mimacho.
Hivi unayataka maisha yako? Unayapenda maisha yako?
Ndio.
Hayo ndo maisha yako sasa. Inatakiwa uvae uhusika, ujasiri uwe nao mkubwa kabisa. Utakapopambana na kuyapambania na ukarudi na kidani, yale ndo maisha yako. Sijui umenielewa?
Nenda mwanangu, nenda mwanangu Mbolimboli.
Sasa
Tena mama.
Uwe shujaa mwanangu, nenda, mimi nakutegemea mwanangu, nenda mwanangu.
inatakiwa urudi tena ndotoni. Inatakiwa urudi tena ndotoni.
Tena.
Ndio.
Mama, hapo ni hamna njia nyingine.
Hamna njia nyingine mwanangu, nenda tukapambania haki yako mwanangu.
Wewe ni mwanamume, nenda kapambania maisha yako. Sawa Mbolimboli?
Mama.
Sawa, lala tena.
Mimi ndio yule ambaye nitakusaidia. Nifuate. Nifuate. Sasa tupumzike hapa.
Pumzika hapa. Mbona polini?
Wewe tupumzike hapa. Umeiona ile njia? Ile njia ndio anapita mtu anayelinda iko kidani. Inapaswa tukae tumsubiri mpaka muda anapita.
Pale ndo anapopita huyo anayelinda kidani.
Umemwona yule? Yule ndo mmiliki wa hicho kidani. Na inapaswa ukitoa kidani kwenye shingo yake.
Kwa nitoe kidani kwenye shingo ya yule.
Ndiyo.
Nitaweza kweli?
Utaweza tu, na inatakiwa ujasiri utoe kile kidani.
Kweli ujasiri unahitajika hapo.
Ndiyo. Mfuate. Mfuate.
Wa.
Mfuate. Mfuate.
Hey. Basi twende wote.
Mfuate.
Twende wote.
Hapana, mfuate.
Mwanangu, usiniambie kama hujarudi na kidani.
Mama, usije ukawa na wasiwasi yoyote. Amerudi na kidani kile pale.
Asante mganga. Asante sana mganga.
Usijali.
Hongera mwanangu. Kwa Mungu siamini.
Hongera sana. Lete hapa. Hongera sana.
Asante.
Hiki ndicho kidani kilichopaswa uwe nacho hapa duniani. Hivyo basi, kidani hiki ni msaada wako mkubwa sana na ni maisha yako haya. Sawa? Usije ukathubutu hata siku hii moja. Narudia tena. Usije ukathubutu hata siku moja kukivua katika maisha yako. Mama, umenielewa sijui?
Nimekuelewa mganga.
Asije akavua hata siku moja katika maisha yako. Uvuapo hiki kidani, ukivuapo hiki kidani ni sawa umepoteza maisha yako. Sijui umenielewa? Mama, umenielewa vizuri?
Nimekuelewa. Nimekuelewa mtaalamu.
Naomba hiki kidani asikivue.
Sawa mtaalamu, na mimi nitakuwa namsisitiza.
Zile shida ulizozipata huko katika ndoto zikumbuke sana. Sawa, sogea. Hongera sana. Basi yapaswa tu tuondoke.
Niambie mpenzi wangu.
Nataka
Mimi najua siku zote huaga unakuaga huna la kusema. Na mimi ndo nakuaga msemaji mkubwa kwako. Lakini yote kwa yote nadhani natambua kwamba mimi nakupenda. Upendo wangu kwako haupungui. Nazidi kukupenda daima.
Hey. Ila mimi leo nina kusema.
Wow.
Kusema kwangu ni surprise.
Wow. Surprise.
Yeah.
Okay. Nasubiri hiyo surprise.
Fumba kwanza macho.
Ah. Fumba macho, kwani uwezo ukanipa bila kufumba macho?
Fumba macho bwana, ndio maana nimeita surprise.
Okay. Haya.
Ah, mbona unaona? Sio hivyo, fanya hivi.
Nifanye vipi?
Hivi.
Ah, haya. Hivi hivi nifunge kabisa kabisa hivi.
Kama umelala.
Nilivyofunga macho kama nakuona unanichoma. Okay? Nasubiria surprise.
Surprise.
Wow.
Toa hiyo basi kanga yako basi.
Baby, unatambua ya kwamba hiki kidani nilipatiwa na mtaalamu na niliambiwa ya kwamba nisikitoe siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo nivalishe tu hivyo hivyo.
Haya maneno tu mpenzi wangu, hata kwenye kanga yapo. Mpenzi wangu, vua basi. Kwa niaba yangu mimi. Pole pole. Unanipenda?
Nakupenda ndio, lakini kuvua hiki kidani mpenzi wangu hapana. Kiukweli tena.
Kumbe unipendi mimi. Kwa sababu kama ungekuwa unanipenda hii kingetoa. Angalia mimi nilivyogharamia hii cheni kwa bei kubwa hivi. Tatizo nini unashindwa kutoa mpenzi wangu? Hebu toa basi.
Ila unatambua na ila unajijibu ya kwamba nakupenda sana.
Sasa kama unanipenda, kina kushindaje kutoa hiki kidani? Shida nini?
Shida ni kwamba niliambiwa nisikivue hiki kidani.
Hapa nimeshaamini mapenzi hamna. Sasa kama unashindwa kutoa, kwa heri baba mimi.
Lina, nisikize basi. Lina, unatambua kwamba nakupenda. Usichukue maamuzi hayo basi.
Hebu kwanza. Kama unanipenda, toa huko kanga. Kama unipendi, niache niondoke baba.
Hapana, sio kwamba sihitaji. Lina.
Unanichelewesha.
Okay.
Unakubaliana mimi au
Sawa, natoa. Lakini
unatoa au?
mpenzi wangu.
Lakini nini? Unatoa huko umenuna nini?
Hamna.
Unakataa kutoa. Nimekununulia kitu cha thamani unakataa kutoa kwa sababu ya uchafu wa nini sasa?
Hamna, sio uchafu.
Ah, hii nayo itaweza kuwa ulinzi wako. Tatizo ni
Lina. Lina, kinanikaba. Sio hilo, hili hapa. Ndio nalitaka, sio hili. Ndio nalitaka hili. Bubu mwenyewe. Anaongea lakini anaongea yani kiziwi.
Yaani usiwezi kusahau kabisa.
Usinisahau vipi?
Yaani ni upo kama yani kama joti.
Wewe upo kama ebitoke.
mtenda maovu ulipo maovu. Kwa sababu wewe umeua na umezikwa na utazikwa.
Na umezika, sio umezikwa.
Na umezika nimesema.
Take three, take three.
Sasa umezikwa.
Ah, no. Poa, poa.
Umezikwa.
Kweli?
Take three.
Action. Tulia hapo.
Ngoja kwanza. Hapo chaga bangi.
Sasa nitibaki unataka
Sasa
Tulia basi.
hapa eh.
tungemaliza ile sina kumfukua kabisa hapo.
Ndio maana ngoja kwanza. Ngoja tumalize kabisa na kufukua.
Itabidi ainuke juu kidogo.
Ndio maana nimesema bora umuue kuliko mumzike.
Tena, oh, usipumue.
Nakumbuka ulongo unaonekana. Kwa sasa utaifanya. Ndio maana pua ikae wazi. Jitahidi pua iwe wazi.
Hakika kwenye ulimwengu wa ndoto.
Kuingia sio rahisi kama unavyofikiria.
Alafu nafika sehemu nzuri, kwa nini neno la mbele linakuwa linapotea?
Haya, twende hapa after shot, anza tena action.
Hakika katika ulimwengu wa ndoto si
Sio rahisi kama
sijui umenielewa? Umenielewa?
ndio.
Sawa. Lala hapa.
Eh?
Lala hapa.
Wapi?
Kama la tatu lala. Yaani mimi namkwepa haya, after shot.
Ah, wewe action.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Lala hapa.
Eh?
Lala hapa.
Wapi?
Mwanangu mboli lala hapa.
Sasa nyinyi ndo nini?
Sorry.
Jam anazidi kuangalia na chini. Oh, twende action.
Ukiambiwa
Twende action, ready? Ready hapo, ready. Action.
Sijui umenielewa? Sawa. Lala hapa.
Eh?
Mbona kipengele kigumu cha kulala?
basi mje milale la tu.
Mbona kipengele cha kulala kimekuwa kigumu?
Wewe ndio kaza. Mimi niko serious. Wewe ndio unacheka. Wewe ndio unacheka.
Sasa wewe mbona unatabasamu?
Okay, twende, nipo serious. Twende. Wapi? Anzia hapo, wapi? Twende lala.
Action.
Lala hapa.
Eh?
Lala hapa.
Lala mwanangu, lala hapa.
Afu wewe unazingua.
Haya, after shot, after shot. After shot. Rudi hivi kidogo, rudi. Lala hapa.
Wapi?
Unapaswa kulala hapa.
Eh?
Lala hapa.
Sasa wapi nini?
Huyu anacheka.
Mama alichezi sasa.
Ah.
Mama ndio apokee ki.
Ah.
Mama ndio apokee ki.
Sawa.
Yaani akisha meza ya kwanza ni hapo wapi eh? Mwanangu lala hapo. Yaani unataka usiongee wewe, ile gani aliongea mama.
Ukiambiwa lala unalala.
Siongee naongea mimi.
Mimi niongea la kwanza na la pili, pia naitikia mama.
Akasema eh? Na mwanangu lala hapa.
Sasa ukiitikia wewe ndio tunacheka.
Eh. Eh.
Jam, jaribu ukaa huko kumbe lala hapo.
Haya. Ah, twende.
Action.
Sawa, umenielewa? Haya, lala.
Eh?
Lala hapa mwanangu.
Lala hapa.
Mimi bwana mpaka malize wa pili.
Ah, twende, twende, twende.
Maliza lakini awa.
Wapi? Yaani nikisema wapi? Nikisema wapi? Sababu lala hapa eh?
Ah.
Lala hapa. Wapi? Unajibu wewe, lala hapo mwanangu. Twende action.
Action.
Umenielewa?
Ndio.
Haya, lala hapa.
Eh?
Lala hapa.
Wapi? Hivi jambo linacheka.
Ah ah. Sasa wewe bado, yaani bado kuna ule ukomedi bado unacheza na Haya, twende.
Ah, sasa unacheka. Ah. Wewe sema, sikiliza, basi funga macho, maana ile edit ya mbali.
Haya.
Funga macho. Mwenye kidonda.
Pole.
Uendelee kurekodi waache.
Bwana bwana usije nivua viatu bwana.
Angalau mpaka mimi nimekata hivi vidude vyako.
Okay, ama nimefunguka. Umekatika?
Nimekatika
Imenyopoka.
Okay, sio mbaya, nani tu tutakifunga.
inajifunga.
Ngoja mimi nitashika huku. Nitashika huku. Hiyo kote.
Kishikie. Lakini natakiwa kiwe hivi. Habari zenu wa Tanzania. Kwa jina naitwa Director Dady Hinju. Wengi wanapenda kuniita Mbolimboli. Mimi ni producer wa filamu hii ya Ndoto. Yaani ndio muandaji wa sinema hii. Lakini pia nashirikiana sambamba kabisa na kampuni ya Prince Media tukishirikiana na Saki Entertainment. Kiukweli filamu ya Ndoto ni filamu yenye maudhui ya Kitanzania. Kwa hiyo tunawaomba watazamaji wetu, kaeni mkao wa kuitazama Ndoto. Ndoto inafundisha, inaelimisha, inaburudisha. Lakini vile vile kuna vitu vingi kadha kadha ambavyo tumevizungumzia ndani ya Ndoto. Nikiwa kama story writer wa hii Ndoto, kiukweli nilikaa chini na kutafakari zaidi na zaidi na zaidi ni kitu gani ikiwapatia Watanzania kitawafanya wakae na kuumiza kichwa kwa kufikiria nini kinatokea. Niseme tu asante kwa ndugu zangu jamaa na marafiki, lakini pia nimshukuru assistant cameraman, yani cameraman wangu msaidizi Saidi Alimu Mtandika au Mr. Ego.
Kwa kufanya vizuri kabisa. Nadhani umeona kuanzia Ndoto, kuanzia sini ya kwanza ambao unaanza kucheza mpaka sini zote ambazo yeye hujamuona humo ndani. Yeye humo ndani katumia jina Mtandika. Kama utamuona kwenye baadhi ya sini, yeye ndo kameramani wa pili. Kwa sababu sini ambazo mimi sichezi, yeye ndo kashika kamera, na ambazo anacheza yeye, basi pia kashika kamera, nali nimeshika mimi. Basi niseme tu tunawaombeni, tuna filamu nyingi kadha wa kadha wa kadha ambazo zinakuja, zipo njiani, ikiwemo Mwandale, bila kusahau tuna Mtandika, lakini bila kusahau tuna filamu inaitwa Pogo, tuna filamu pia inaitwa Pran, tuna hii Ndoto yenyewe na filamu zingine nyingi ambazo zinakuja, lakini pia bila kusahau kuna Kigongo kipo jikoni kinafanyiwa editing, nadhani kinaitwa Black Janta.
Janta.
Muda sio mrefu humo ndani utatuona tunafanya vyema. Dady Hinju utaniona ndani ya nyumba, lakini pia Said Alim Mtandika pia utamuona ndani ya nyumba. Kama kawaida, Prince Media Saki Entertainment tunasambaratisha. Bye bye.